I thought the kid will die quicker. Unaona?
My kid.
Sijui ni nani, akamwambia I have given him glasses for 2 months and na bado hajaanza hata kuhara. Akamwambia, what did your mom say? Alisema nikisiaga glasses huyo mtoto atakufa ni kama akona malaria.
What?
Akamwambia but so far ako tu hapo. Kwanza babake anatafuta pesa aende chess champion April. Akamwambia "That's your kid."
That is my kid. Yeah.
Akamwambia do this. Jua mimi na kungoja uje tuishi na mtoto wetu.
Actually tunafaa tuende home. Juu sasa umse ataharibu tu kila kitu hapa na involvement yenye hata hafai kukuwa involved.
Si kuharibu, amekuja kutengeneza. Amekuja kutengeneza juu singejua hii yote. Singejua.
Ah, shautia. Na hujai shautia.
Yeah, I will.
So we go in the house and we talk.
Babe, hata kukugonga naweza kugonga.
I will
Msifikishane kumgonga
Hata kukugonga naweza kugonga.
Ndio nashindwa hata mimi nawekwa kwa hiyo mambo aje. Kwa hiyo message hakuna namba yangu. Kwa hii evidence hakuna jina yangu.
Lakini sauti siko.
Sasa mimi nakujia wapi?
Na hii voice
Mimi nakujia wapi kwa hii maneno?
yenye nimeweka hapa, si umesikia kila kitu ni wewe unaongea na msichana wako. Si umesikia kila kitu hapa?
ukimwambia afichange.
Si wewe umesikia kila kitu ikiongelewa hapa?
Unajua siku hizi mambo ubadilishwa, hata unaweza letewa picha ni yako na hujui imefanywa namna gani.
Unajua hapa kuna evidence mingi sana. Kama yeye ameenda hospitali.
Yangu, kuna yangu, kuna mimi nimeweka.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mimi ndo nimekuita. Ninataka sitaki ukuwe na hii fujo yenye umekuwa nayo hapa. Nimeongea na mama. Mama hana ubaya, anaongea vizuri, tunaelewana. So nataka tu tuongee kwa heshima, ndio nikusikize wewe na nisikize mama. Juu mimi nimeambia mama pale, mimi sijakuja hapa kwa upande wa mtu wote, sijaegemea mama wala siko kwa upande wako ama mama. Chenye mimi nataka hapa ni haki tu na ukweli. Nikishajua ukweli kutoka hapo ndio mimi najua tunafanya nini. So jaribu tu kuelezea kitu inaeleweka. Sitaki fujo ati hasira. Hasira ukiongea na hasira haitakusaidia. Sio nataka kusaidika na kujua ukweli. So wacha kukua na ile hasira ama na kuongea juu haitakusaidia hiyo. Wewe ongea tu polepole tukusikie na mimi nisikie mama. Alafu tujue ni nini tunafanya. So hebu nielezee, ulikuwa unajaribu kuongea wakati huo. Sasa tumeongea na mama, kuna mambo ameniambia, nataka nisikie wewe nayo niambie, alafu nijue ni nini tunafanya.
Okay. Tulikuja huku. Na tukakaa chini hapa tumekaa. Na Wambui akaitwa. Tukakaa pale na tukaongea. Lakini hatukusikizana. The final stage tulienda sisi wawili pale nyuma. Tukajaribu kuongea, niambie ukweli, hakuongea. The final decision nilimwambia naenda hosi, nichukue results na nikuje wapi? Hapa ndio ukweli ujulikane. Hivyo ndivyo nilifanya the final minutes sasa ile nilitoka huko. Nienda nikachukua mtoto tukaenda hosi. Result hazikutoka hapo hapo. Zilitoka leo asubuhi. So leo asubuhi nikaendea result na nikakuja nazo hapo. Hapo. So hiyo mambo yote ni simu yake nilikuta wakichat na mtu.
Nani sasa, bibi ama?
Bibi. Mtu yenye sijui hata ni nani. Hapo ndipo nilijua kuna mambo wameplan hapo katikati kuwa mtoto wangu. Na hapo ndipo mama alitajwa. So ukiona nikikuja huku na ugomvi, mambo yote ilikuwa inapangiwa wapi? Hapa. Kutoka huko, hapa ndipo nilijua Wambui kuna mtoto mwingine. Na sikuwa najua kuna mtoto mwingine. Sijui kama unaelewa?
Nakusikiza.
Nikajua kuna mtoto mwingine huku. Na hakuwa ameniambia hata kuna mtoto mwingine. So hiyo kitu ndio ilinipea pressure nikashindwa ama anataka kufanya hii mambo yote juu ya huyo mtoto wako naye huku au huyo mtoto wangu ndio wabaki na mali, mtoto huyu mwingine na Mark, hakuna kitu kingine.
Mama, unasikia chenye kijana anasema?
Ndio nauliza. Sasa shida ni kuua ule mtoto mwingine na mama shida ni Wambui kukua ako na mtoto mwingine ako huku.
Shida hata si hiyo. Shida ni Mark Njihia amewekewa vioo. Hiyo ndio shida. Mbona anataka kuua mtoto wangu?
Hiyo ya kuua Njihia mimi sijaamini. Na risoti
Mam, results ziko hapa. Si kitu naficha. Hizi ni results.
Na umechezewa video. Si umechezewa video na afisa? Yenye mlikuwa mnaongea na msichana wako pale. Maneno yenye mlikuwa mnaongea ni mambo ya uongo. Tuongee tu kweli hapa.
Mama, mimi naona wewe ukiwa mtu mzima na nafikiria unafaa kupewa heshima pia, na ni vizuri tu, na ndio maana unaona mambo ya serikali ama kufuata sheria, nafikiria hata wewe ni mtu unaelewa sheria ni nini. Unajua kitu ambayo inaitwa message na voice yoyote ambayo imeweza kuwa imerekodiwa kulingana na hizi nyakati tunaishi, ni vitu ambazo tunafuatilia sana hata kwa uchunguzi, na kukuwa na evidence tunaipata kutokana na kila ambacho kinaonekana, kwa sababu sasa unaona tumekuchezea hiyo voice, umesikia na ni wewe unaongea, halafu sasa huyu anasema ako na kila kitu, unaona, na ako na message mpaka zile zenye ziliandikwa pale kwa simu ya msichana wako. So unaona hapo ndio huyu amekuja kuripoti kwa sababu ya kile ambacho anafanya, na unaona sasa mtoto wako naye ametoroka kwake. Kama kweli si kweli, angekuwa yuko pale, si ametoroka amekuja kwako na wewe umempokea. Ndio maana nikakuuliza wakati tuliongea naye mara ya kwanza, kutokana na hii mambo yote imefanyika, wewe kama mzazi umechukua hatua gani? Kwa sababu kama yeye alitoka kwake nyumbani akakuja hapa na huyu anaclaim kwamba yeye amefanyiwa ila amefanyiwa mpaka ameenda hospitali. Kama mzazi mzuri ungechukua mzazi mwingine na yoyote ule mngeita huyu kijana na ule msichana. Ulifanya hivyo ukamuita ukae chini pamoja ndio mjue ukweli kati ya huyu na huyu msichana wako, nani anasema ukweli. Ulifanya hivyo?
Sasa wewe ukiwa msichana, bwanako ameleta watu wamejaa kwenyu, wanaambia mama yako wataenda kumfuga kusema.
Nikukate kidogo mama, sitaki tukugombane kidogo tu.
Sasa
Shida yake ni kuficha, anamficha.
Sikiza wewe, nyamaza nyamaza kidogo, nikukate tu kidogo tu, nataka tu kujua hapa kitu. Vile msichana wako alitoka, msichana wako aliingia hapa nyumbani, alikwambia nini wakati tu alitoka kwa bwanake? Kwa sababu niko sure wakati alitoka kwa hakukuja na huyu, si ndio? Wakati huyu alitoka akakuja hapa kwako, msichana wako venye aliingia tu hiyo siku ya kwanza nyumbani kutoka kwa huyu mume, alikwambia nini?
alikasirika juu ya vile huyu ameleta watu huku na hakuwa amemwambia, na mimi pia hakuwa ameniambia.
Haunijibu.
Mama, ulikuwa na expect niende
Sikiza,
Akaniambia
wapi?
nyamaza kwanza mama, haunijibu, tuende polepole. Mimi nakuuliza, wakati msichana wako alitoka kwa huyu ambaye ni mume wake, si ndio msichana wako? Siku alikuja hapa kwa boma yako. Sasa ndio huyu amekosana na mume wake, sasa ametoroka kwa bwana yake, amekuja kwako. Venye alikuja hapa kwa boma alikuambia nini?
Anawekelewa ati anaua mtoto.
Na akakuelezea nini sasa? Kwa hiyo kukuelezea
Akanielezea juu hakuna kitu kama hiyo ya kuua mtoto.
Haya, sasa hivyo ndio nilikuwa nataka unijibu.
Ndio.
Vile alikuambia nawekelewa, sawa venye yeye alikuelezea, kwa sababu ni mtoto wako, lazima angekuambia kila alikuambia. Wewe kama mzazi, baada ya yeye kukuelezea anawekelewa, ulichukua hatua gani? Kwa sababu najua vizuri, unajua kijana wako. Huyu kijana si ulikuwa unajua kwamba ameoa msichana wako? Wakati alisema amewekelea na ametoroka kwake, amekuja kwako, wewe kama mzazi ulichukua hatua gani?
Ndio nilikuwa napanga vile nitafanya. Tujue hiyo mambo. Ndio na si hata mimi nawekwa kwa hiyo mambo aje. Kwa hiyo message hakuna namba yangu. Kwa hii evidence hakuna jina yangu.
Lakini sauti ziko.
Sasa mimi nakujia wapi?
Na hii voice.
Mimi nakujia wapi kwa hii maneno?
Hii voice yenye nimeweka hapa, si umesikia kila kitu ni wewe unaongea na msichana wako? Si umesikia kila kitu hapa?
Ukimwambia afichange.
Si wewe umesikia kila kitu ikiongelewa hapa?
Unajua siku hizi mambo ubadilishwa, hata unaweza letewa picha ni yako na juu imefanywa namna gani.
Unajua hapa kuna evidence mingi sana. Kama yeye ameenda hospitali.
Yangu, kuna yangu, kuna mimi nimeweka.
Mama, wacha nikwambie, tusiongee kama saizi ni hadithi tu na tunazungumza. Hii mambo ni mambo ngumu, na ndio maana nimekwambia, unaona kitu yote ambayo imeandikwa mahali, message na vitu kama voice, vitu kama hizo, wacha nikwambie zinaweza kukufunga vibaya. Na ndio maana nilikuwa nataka tuongee hapa kama watu wazima, tujue tunasaidianaje na huyu, kati ya huyu na msichana wako, kama wangepatikana tuzungumze, tuone kama hii ni mambo tunaweza suluhisha. Ni vibaya sana tufike mahali tuende mbele alafu ilete shida, unaona? Na ndio maana nilikuwa nataka tuongee ukweli, tuongee, wewe uongee ukweli na huyu msichana wako aongee ukweli, tujue tunasaidianaje. Lakini sasa mkiongea hivi, hii mambo mimi unajua kazi yangu mimi nitakupeleka station na pale utaenda kuandikisha, na kama utaenda kotini utaenda kotini. Kwa sababu mimi nataka tu ukweli. Mimi ndio maana nikwambia mimi siko kwa huyu na siko kwa huyu. Mimi nataka tu kujua ukweli uko wapi. Nikijua ukweli uko wapi ndio utajua ni step gani tunachukua.
Mimi unanipeleka station hapo kwa message siko. Hawa mahali wanapiga sakura ati nawekea mtoto glasi siko. Sasa mimi naweza enda station ya njia gani?
Unaweza enda station kwa sababu huyu ni mtoto wako. Wewe nimekuuliza wakati mtoto wako alikuja hapa, wewe ni mzazi, mbona haukuita huyu wakati huo akuje hapa? Ama ungechukua wamama wengine uende mpaka kwa huyu Muende mjue kenye wamekosania ni nini. Wewe umekuja umekaa kwako umenyamaza, mambo ndio hiyo imeanza kuibuka inatokea huku na huku, wewe umenyamaza.
Huyu mtoto wangu huyu.
Ndio hii sasa tumesikiza sauti yako hapa, wewe bado unataka kukataa. Unakataa aje na ni kitu inasikika?
Lakini huyu unajua alinifanya madharau sana. Kuniletea watu hapa na badala wakuje na Wambui tuongee hiyo, nimeona watu tu ati ni wa customer wa kuku. Baadaye ni askari anataka kunibeba. Sasa ningemheshimu aje ati na mimi na amenidharau na vile nampenda mtoto wangu.
So hiyo maneno ya jana ndio ilifanya ukamwekea glass na already ni kitu ambayo ulikuwa ushamwekea.
Mi sijaweka glass. Sijaweka na siwezi. Siwezi uwa mtoto wangu.
Hii ni evidence. Hebu nani Baba J,
Haya, huyu msichana ako wapi?
Eh?
hebu nisaidie na hiyo barua, hizo barua.
Huyu msichana ako wapi?
Huyu msichana wangu.
Aha.
Hizi ni barua za kuonyeshana ya kwamba hii ni test ya mtoto. Huyu ni msichana kifua.
Sasa hapa mi niko wapi?
Sasa unauliza kama uko hapa na ni kweli mtoto amepigwa picha.
Mama, mbona unataka tukutuchanganya? Amekwambia hii ni picha imepigwa, hii ni picha imepigwa, ndio evidence.
Eh?
Huyu ametoka hospitali, si ndio?
Eh.
Na huyu ndiye ameenda kupigwa picha. Hizi mambo zote zinaonekana hapa ni ripoti ya daktari, ameonyesha kila ambacho kinamkula ndani ya mwili wake.
Hii ni ya mtoto ofisa kwanza.
Hii ni ya mtoto.
Sasa kwa hii mambo mi nakujia wapi?
Ndio hii yake.
Na ndio maana tunakuuliza, si mtoto ni wako? Unajua sasa ni wako na tumekuja kwako.
Ni wangu. Ni wangu, lakini unaona mtu mkubwa.
Si kwako ndio penye mtoto wako? Ni mtu mkubwa na si wewe uko naye hapa. Mbona hukumrudisha huko useme ni mtu mkubwa arudi kwake?
Eh, mambo ya jana. Eh?
Na sasa kama ni ya jana ndio maana tumekuja, hebu elezea vizuri na huyu msichana nataka
Hizi ofisa, these are report. Hizi vitu nilikuwa nishazisoma. Hii ni ripoti ya daktari. Inasema hivi: 2 rays chest x-rays, abdominal x-ray. Hiyo ni ya kwanza. Stomach particles, abdominal radiography. Unaona? Hizi ni vitu ambazo zimeangaliwa. Recommendation: endoscopic extractions, upper gastrointestinal tracts. Unaona? Inasema damage esco what? Esophagus. Unaona? Hizi ni vitu ambazo zimetoka kule kwa, alafu inasema emergency esophagastro sijui whatever. Hii ni jina kubwa sana. Hizi ni vitu ambazo zimeangaliwa zote. Unaona? Hizi ni terms za hospitali.
Sasa hiyo ya emergency ndio anataka kwenda ya mwisho.
Kwa hii
Hii ya chini emergency
Hiyo ndio emergency. Na hiyo mimi siko na hiyo pesa ya kulipa hiyo.
hebu nijaribu kusoma hii jina emergency esophagogastroduodenoscopy. He. So hii ndio unafaa kwenda.
Hiyo ndio nafaa aende, mtoto aende, mtoto.
Mtoto ama wewe? Sasa mam, mnarudi mnasema sio nyinyi.
Hiyo ndio emergency.
na inanihusu aje hii?
Okay, huyu ni inakuhusu sababu mam ulitajwa kwa messages ambazo mlikuwa mnaongea.
Mimi.
Afisa huyu ninakwambia anafaa kuwa akiingizwa ndani.
Kwanja wewe mũru mũno tũrarĩ onawe ira nĩndĩrakuonire.
Demoruna draria ma.
Na ndio nakwambia mama, ile kitu utatusaidia.
Nĩndĩrakuonire wĩna fitina mũno.
Huyu msichana ako wapi kwanza tukizungumza hivyo? Ako wapi?
Hmm?
Msichana wako ako wapi?
Shika.
Sasa mimi hiyo message
Okay, ni wamũraga wateithĩka na kĩ? Tondũ rĩu nĩ ũrakĩenda kũmũraga. Ũcio nĩ mwana na no ũcio nĩ ũmwĩkĩrĩire ngirathi. Umerudi ukasaidika na nini hapa?
niĩ ndĩmwĩkĩre ndĩha torio kana nĩ arĩa ngora gwake ngĩruga.
Thĩna wa mami nĩ ndarenda arasaidi na Wambui.
Asa nikuta kwake.
Thĩna waku mami nĩ gũcaidi na Wambui.
Ananiona nikipika kwake. Hmm?
Ũracaidi na Wambui kũmũhithĩrĩra.
Nĩ ũrĩa nyonaga endete mwana ũcio.
Huyu anaumia na ni ameenda hospitali hiyo pesa yenye alikuwa ameenda kufanya hizo nini hizo vitu zote hizo test zote.
Aramwona na no aramwĩkĩrĩra ngirathi.
Mimi nilimwambia ndamsaidia nayo. Mamu already huyu ndio ajua mambo yake. Saizi wewe tunakuuliza hivi unapeleka ofisa hivi, ofisa hivi unashindwa kusema.
Mi naona kama we ni mmoja wa hizi fitina.
Ah, atie na mũndũ wa vitina mam.
Ũrĩa ndĩrona.
Hakuna mtu wa vitina mam. Mimi nakwambia kitu iko kweli.
Unamaliza ule mwingine sijui ulikuwa unataka ufaidike na nini. Is it because aliachiwa shamba na wazazi wake na nyinyi mnataka shamba?
Mama, sasa ile kitu
Mam, hai.
iko, tutaondoka na wewe tuende station.
Mi niko na samba yangu kubwa sana.
Uko na shamba yako na ni nini ulikuwa unataka
Nataka tutoke na wewe hapa.
Ni mnaniuliza.
kutoka kwake? Ofisa anakuambia huyu anafaa kuwa akiwekwa ndani. Mambo yote ishe. Hapa hakuna kitu ya kushika tukinegotiate.
Mama, tufanye hivi kwa heshima yako. Nataka tutoke na wewe hapo. Umesema watu walikuja hapa wakakudanganya ni polisi. Unaona gari yetu iko hapa nje. Fanya hivi, tutoke na wewe tuende station, uende uandikishe statement. Unasikia? Kwa sababu kama ndio uleti mtoto wako hapa, nataka tukuje, kama itabidi umuite tukiwa pale station, akuje pale. Tuondoke tuende na wewe mpaka station. Si kuna wengine hapa nje. Kuja utoke hapa nje. Tufanye hivi, tutoke hapa nje. Wewe umesema walikuja hapa jana watu wakakwambia ni askari na si askari. Saa hizi kuna gari yetu iko hapa nje, tuondoke na wewe, tuende tuangalie, tuingie station, tuende uandikishe statement.
Huyo hata anafaa kufungiwa.
Lakini si hiyo nifungiwe kwani mimi ndio nilikuwa
Ah.
Ndio
naandika message?
Mam, mlikuwa
nakwambia mama, fanya hivi.
Si kuna ule walikuwa naandika message.
mnaweka hii kitu mkiwa wote.
Ndio nakwambia sasa wewe fanya hivi.
Mimi naenda kufanya nini ndani?
Kama kuna ule mwenye alikuwa anaandika message ni mtoto wako, si ni kweli? Na kama ni mtoto wako, na ndio nakwambia kwa sababu hapo mmeshirikiana na mtoto wako na mpaka saa hizi tunaongea hata mtoto wako hatumuoni, si ndio?
Na mtu anafugagwa juu ya makosa ya mwingine.
Na ndio maana nakwambia wewe tutaondoka na wewe tuende mpaka station. Kama itabidi msichana wako akuje pale akuje muandikishe statement mkiwa wote. Na ndio maana nakwambia sasa tuondoke na wewe tuende mpaka station. Hiyo ndio kazi mimi nataka kufanya.
Umesema makosa ni ya nani?
Ni ya wenye walikuwa wanaandikania message.
Wenye walikuwa wanaandikania message ni nani?
Si nyinyi ndio mko na hiyo namba?
Namba ya nani?
Na hiyo message.
Ya nani?
Mimi sina hiyo message.
Ni either utuitie huyo baba Ezra ama utuitie Wambui wako. Na sana sana nataka utuitie mtu mwenyewe unaweza mwenye wewe mwenyewe mnaongeanga na yeye kuhusu hiyo mambo ya huyu.
Mimi hakuna mtu tunaongea naye ubaya ya huyu.
Sasa mama, wacha nikwambia kulingana na kazi yetu venye sisi tuko, kazi yangu mimi venye nimekuja
Baba mako unatakaje?
Ashikwe apelekwe ndani ama hataki kuongea.
hapa, unasikia? Vile mimi nimetoka station nimekuja hapa, tunafuata authority venye mambo iko. Unaona? Mimi sijui kama ulifanya ama haukufanya, na ndio maana nimekwambia mimi siko kwako na siko kwa huyu. Kulingana na sheria ya Kenya venye iko. Vile nimetoka station nimekuja mpaka hapa, kitu tutafanya tutaondoka na wewe mpaka station.
Na sasa
Utaenda uandikishe statement. Unasikia, kuandikisha statement si kushikwa, ni kukuja pale kuandikisha kila ambacho tunazungumzia kama unajua.
hapana, mtu
So hakuna mahali utaniambia hata sijui kuko namna gani. Tuondoke na wewe tuende uandikishe statement pale, yote ambayo tunazungumza hapo uende uandike pale.
Si umesema makosa si yako?
Kutoka hapo tutajua ni ukweli.
anafika huko mnamuingiza ndani,
Umesema ngoja.
Na si mambo, na ndo nakwambia mimi sasa hiyo mimi
mjuage ukweli akiwa ameumia.
Mam, wewe umesema sio wewe, si ndio?
sijui sasa, unasikia? Hiyo mimi sijui.
Basi pigia simu wale walikuwa wanahusika na hiyo maneno.
Sasa hiyo message mumeona kwa namba, kwa simu yangu.
Mama asikiza, wewe unajua.
Si umesema unajua wenye walihusika na hiyo maneno?
Wewe kama unajua wale wanajua, wewe wapigie simu.
Wapigie sababu kama hutaki kulala ndani, upigie wote simu.
Unasikia? Lakini sisi tunaondoka na wewe hapa tunaenda station uandikishe statement.
Mimi siondoki hapa.
Ndio nakwambia hiyo ndio iko hivyo. Unasikia?
Mimi nikiondoka hapa labda roya wangu akuje.
Hatufanyi kazi namna hiyo mama. Hiyo mambo yenye unaongea lawyer atakupata pale.
Tutafanya namna hiyo juu mimi sina makosa.
Ndio nakwambia atakupata pale station. Hiyo mambo unaongea na lawyer utampigia ukiwa pale.
Hebu nipigie, kuna jina ya Baba Ezra.
Kwa hivyo huyo ndio alikuwa anaua nini? Ndio alikuwa na.
Hakuwa anaua.
Si unaona hata ako na namba ya baba Ezra hapa.
Lakini si
Kwa hivyo uko na piga hiyo
ndio nimeona walikuwa wanaandikania message.
na si uko na namba ya baba Ezra already?
Si ndio hii amesave hapa baba Ezra.
Haya, ongea na yeye, mpatie simu ongee.
Nitakosa na
Shika, mpatie simu ongee na yeye.
Halo.
Baba Ezra.
Yes, habari ya leo mama.
Haba mzuri sana, labda yako.
Ah, mimi niko salama.
Uko salama?
Niko tu mahali nafanya kazi.
Nimefikiri uko area hii karibu.
Si uko mbali na nyumbani.
Unaweza kuja haraka hapa nyumbani. Haraka sana.
Nipatie ni nini mbaya?
Hakuna kitu baya.
Oh,
Lakini nakutaka haraka.
okay. Sawa, wacha nimalizane na jamaa fulani hapa.
We harakisha, harakisha ni kitu ya dakika kidogo utarudi kazini.
Haya. Sawa sawa, wacha nimalizane kile nafanya na kuja.
Sawa.
Kwa hivyo mnaongeanga na yeye. Wakati umesikia unawekwa ndani, unaanza kupigia.
Sasa mtakosa
Hii yote imepangwa huku.
kuongea na
Ama ako na namba yake, hiyo yote imepangiwa huku.
sasa huyu na ndio alifanya Wambui asiolewe na huyo. Mimi ningejiweka uhadui na mtoto mwingine aje.
Wewe ulikataa kuniambia Wambui ako na mtoto wa
Tunaongeaga.
Ofisa, fanya kitu simple.
mwenyewe mwingine kwa nini?
Tungoje huyo baba Ezra tujue ukweli wote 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 wote. Unaona?
Wewe si ndio ulidanganya Wambui akakosa kuolewa na huyo.
Na mbona mlificha mtoto? Si ningejulia hapo ako na mtoto?
Sasa shida imekuleta hapa ni kufisa mtoto ama ni kuuliwa?
Shida yangu ni mnanificha mambo na mnafanya mambo kinyume na mimi kwa nini? Mnataka kuua mtoto wangu na mniue.
Hata wewe nilikuwa nafikiri uko na heshima vile nilikuwa na heshima na wewe.
Mama, hapa saa hii hakuna heshima.
Nilikuwa nakupenda kama mtoto wangu.
Hata venye nilikuwa nakupenda saa hii mama, hata hakuna.
Lakini sawa tu.
Hakuna.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show